Now, let's join Njoro in his sit down.
Hata nikulete kwa ofisi.
Hii ndio ofisi.
Hapa kuna chairman
Ndio chairman, yes.
na kuna secretary.
Siku hizi ni kugota secretary. Ah, asante sana mama.
Sasa ile ulikuwa umeniuliza mambo mingi, sasa watakuelezea.
Hawa ndio kusema.
Mambo ya vitabu vyenye unajoin chama.
Yeah.
Sasa karibu.
Sawa, asante sana. Wazee wangu mambo.
Poa sana.
Chairman, secretary.
Yes.
Hujatuambia jina yako tafadhali?
Mimi naitwa David Mwanzia Kilonzo kutoka Machakos County wa Munyu.
Wamunyu.
Mahali sanamu ilianza.
Ah, sanamu ya kwanza ilitoka kule.
Huko huko.
Ai mbalaza we.
Iko
Sanamu ya kwanza ilitoka kule Munyu.
huko huko.
Siku haya bana sikuamini baba. Mr. Secretary.
Yeah.
Ehe.
Kwa majina naitwa David Mwilo.
David Mulu. Kutoka wapi?
Mimi ndio secretary kutoka Machakos County.
Ah, nyote mnatoka Machakos.
Wengi na wa Machakos County.
Hatuwezi pata watu wawili pale Kiambu, tufungue artisan yetu.
Hapana, hapana.
Hebu kumbusha wa Kenya hii chama inaitwaje?
Hii chama yetu inaitwa Nairobi Handicraft Industrial Cooperative Society Limited. Yaani ni kazi ya mikono.
Kazi ya mikono.
Kuchonga, yes.
Ukiangalia sura yangu inaweza toka kinyago.
Poa sana.
Inaweza toka pesa.
Naweza itoa mzuri sana.
Kama ndovu mnauza 1.5, hii sura yangu mnaona mnaipigia budget ya pesa ngapi?
Wewe itategemea tu, lakini wewe kwa sababu wewe ni Mkenya unaweza nipea 1K, 100K.
Aniambie tu bei ya hii sura. Hii sura yangu ni 100K.
Yes.
Ai, nichongeni kesho. Ai, nichongeni kesho. Hii ni pesa imelala. Na ndio tumesubona na landlord. Hebu niambie, nimesikia hapa mko na wanachama zaidi ya 400.
Yes.
400.
Yes.
Hao si ni watu wengi sana, mnawezaje kuwa manage
Si kazi ngumu kwa sababu kuna sheria huwa kama mashirika tuko na ile inaitwa bylaws ama zile sheria ambazo mmejitungia alafu zinaandamana na sheria za serikali kuhusu mashirika.
by laws? Kenya. Okay.
Yes.
So na watu 400.
Ya chama.
Unaweza hizo mavitu uko na detail ya kila mmoja wa mwenye kwa hii chama, uko na detail ya watu zaidi ya 400 hapa.
Kila mtu niko na details zake. Kutoka mule aliingia kitambo, mwenye aliingia juzi. Niko naye na ile kazi anafanya. Niko na hiyo details zake kabisa.
Hiyo kazi ni challenge gani unapata kwa hii story ya bookkeeping maybe?
Hakuna challenge kubwa sana isipokuwa ni vile huwezi jua sasa mtu ako na ujuzi gani na anauza kitu gani, lakini tunafuatilia, tunajua fulani anatengeneza hiki na anafanya hii kazi fulani hii.
Okay. Okay. So kwa hii group, hii chama yenyu, hakuna pesa mtu anatoa kwa mwezi ama kwa wiki? Juu kuna chama zingine watu hutoa kitu per week ama na mwezi. Nyinyi yenyu inakuanga ni one off ama ni
Yetu one off. Hii yetu hakuna mtu anatoa, isipokuwa vile tunafanyanga kama umeenda Kinako hapa Super Showroom ikiuzwa tunatoa ile commission. Sasa hiyo ndio inaingia kwa vitabu na ile ingine unapewa, unaenda unatumia. Hakuna pesa ile unatoa ukiingia hapa.
Kwa hivyo hii chama yenyu ni kuna kitu inaitwa integrity ama ni integrity ama ni ukweli. Kwa sababu kama mimi nikuachie kitu alafu nitegemee utaniuzia, lazima uuze nikiwa hapo nipe pesa zangu. So chairman, nashukuru sana.
Yes. Asanti.
Nataka uambie kijana wako pale nyumbani, kama mtu anataka kuja kujoin nini ni yenyu, chama yenyu, waambie vijana kuna kazi.
Oh.
Yeah.
Vijana na wasalimu nyinyi wote, amjambo. Nilikuwa nataka kuwaambia kwamba kazi siku hizi iko kwa mikono yetu. Usitarajie ile kazi iko kwa ofisi, ati kama unaenda huko kwa maofisi ufanye kazi kama secretary ama kitu kingine kama hiyo. Kazi iko kwa mikono yetu na tunawaalika mkuja hapa tuwafunze, muhitimu, alafu tuwapokee kama members wapya, wanachama wapya, alafu tusukume Kenya yetu mbele.
Na uambie walipi school fees.
Na hiyo pesa itakuwezesha ulipe nyumba, ulisomeshe watoto na ufanye mambo zingine kama.
Na uambie amkuwafundisha walipi school fees.
Na katika hali ya kuwafunza hatuwalipishi, inakuwa tu ni bure.
Basi.
Tunakaa pamoja, tunawafunza, mnahitimu na tunawapokea.
So wazee wangu, asanteni sana.
Yes.
Najua maneno yenu pale imeguza kijana ama mtu, kuna mtu anataka labda kuna mtu anajua kuchonga na anatafuta chama. So vijana mumesikia hapa shule ni bure. Si chama nimesema shule ni bure.
Ni bure hapa.
Unafunzwa vizuri, unafunzwa kuchonga vizuri.
Si hivi vile mmezoea kuchonga, kuchonga. Hapo unafunzwa kuchonga vizuri. Okay, si tunafunzwa kuchonga na kuchonga vizuri na bigiji ama na njugu. Hapo unafunzwa kuchonga vinyago. Kuchonga. Si hii. Sawa sawa wazee. Asanteni sana.
Asante sana.
Tutapatana baadaye, si ndio? Sasa wacha nikabie msichana mwingine tutafanya naye kazi anaitwa Wendy. Mahali nimeshinda. Najua atafurahia sana hii story.
Oh, okay. Sawa.
Tutaonana, si ndio?
Asante.
Asante sana.
Kwaheri.
Endelee na kazi. Haya.
After having the interactions, I now join Mark and the rest of his chama members for a sit down.
There's welcome. Karibu sana. Yeah. Karibu, karibu. Just have a seat. Eh?
Asante.
Yes. Welcome, welcome.
So from their businesses to my business of the day, which is seeing how they do their records and get to understand how they recruited themselves as members of this chama. Alphonse, you're the chairman.
Yes. Yeah, I'm the chair.
Nimengoja kukutana na wewe.
Welcome, much welcome. Eh?
So tell me, how do you guys keep your records in your chama?
Yeah.
And are these the books that you use?
Thank you very much for your time. We recruited ourselves through the Kujuana friendship. Then we come together as a group. Then we come up with an idea of saving each person, so that we decided we could contribute 200 daily, and we end up getting 10 members. If you multiply that by 10 members, you get 2,000. Eh? So per week, we have 14,000. So the 14,000, we divide among the two members. Eh? So we make sure every week, two members end up home with 7,000, 7,000. So the chama runs like 5 weeks. On the records, we keep our records on books. We have a register. So we have a register of every member. So since it's daily collection, we just record 200 shillings every member. So if the member fails, maybe if it's weekdays, Monday, Tuesday, Friday. So on the record, on the register, we make an X. So by the end of the week, we make sure the member has contributed the 200 shillings there. Yeah.
And how many types of books do you have for your chama?
For chama, we have, basically we have two books. There's one of the members there, the legit members there. But we also have now the daily collection book, the register. We can call it the register.
I am so happy that through our interactions, your chama is just starting off, but you've put in the structures that are needed for you guys to go far. And that is why us here at the Chama Show are there for people who are in such situations that you're still growing, and we're here to walk the journey with you guys and ensure that these chamas become successful.
Hey, umeshinda aje?
Salama.
Hata mimi nimeshinda huko Gikomba, watu wa kuchoga. Nimeangukia haka.
Umeniletea zawadi?
Haka hata sikununua. Nilicheza kimimi.
Njoro, mimi sitaki maneno kama
Sikuiba, nilicheza tu kimimi. Nitawalipa mwisho wa mwezi.
ukapewa.
Nikapewa.
Uliweza kuelewa maneno ya membership kwa chama?
Nimeelewa sana. Hao watu unajua ni wangapi? Zaidi ya 400.
Kwa hivyo wanaingiza pesa
Watu 400. Na ndovu unajua ni pesa ngapi hii unaona hapa kwa nini? Kwa hoteli hapo nje.
2,000.
Ati 2,000? 1.5 pro box ngapi?
2.
Na wheelbarrow mbili.
Tuingie kwa chama.
Tuingie kwa shamba hiyo lazima.
Mimi nilikaa kule Wendani, nimekula chapati, nimefunza kuspin.
Ndio maana ndio nasikia unanuka mafuta ya salad, kumbe ni chapati.
Ndio maana. Njoro, sawa sawa. So I'm glad we've been able to learn something about membership in chamas. If you have a chama and you would like us to visit you, kindly contact us and we will sure be with you. Until next week, goodbye.
Bye bye. Toodles.